Kutuma mpaka Iraq. Wale wenzetu walioingizwa ndani ya nyumba, hiyo mlango ifunguliwe, njia za kazi zifunguliwe in the name of Jesus. Sara Desi, mlango ifunguliwe kwako in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sophie, mlango ifunguliwe in the name of Jesus. Diana, mlango ifunguliwe in the name of Jesus. Solomon ifunguliwe, Masala ifunguliwe, Brenda, mlango ifunguliwe, Peter, mlango ifunguliwe in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nixon, mlango yako ifunguliwe in the name of Jesus. Yeyote aliyekaa katika maombi, mlango ifunguliwe, mlango ya kazi, mlango ya ndoa, mlango ya biashara, mlango ya afya, mlango ya tiketi ya kwenda ng'ambo, mlango ya visa, mlango ya passport in the name of Jesus. Asante mfalme unayetenda miujiza, umetenda, umetenda, umetenda. Kuna watu wamechoka Yesu, wengine natazama kwa TV, kwa simu yangu. Kuna wasichana wamenipigia simu, wamefungwa kwa nyumba ya Iraq, wakipiga makofi masaa kama ya wako nasi katika maombi. Yesu, mlango ifunguliwe kwao. Yesu, mlango ifunguliwe kwao, wapate kazi wote, wapate kazi wote. I can see somebody with a problem in the stomach. He is now online with us. May you be healed in the name of Jesus. May you be healed in the name of Jesus. Naona vita kwa nyumba fulani. Hiyo ndoa ipone, hiyo nyumba ipone, hiyo nyumba ipone in the name of Jesus. Hiyo nyumba ipone in the name of Jesus. Hiyo nyumba ipone in the name of Jesus. Wengine wanahitaji kazi, kazi imeshindikana. Bwana Yesu, hiyo kazi ipatikane, ipatikane, ipatikane in the name of Jesus. Wengine Bwana Yesu kwao haikula kakaliki, kuna shida ya uchawi, iziondolewe zote in the name of Jesus. Asante mfalme, asante Ebeneza.